Kitabu cha Luka, kitabu cha Luka sura ya 4. Kitabu cha Luka sura ya 4 mstari kuanzia wa 14. Biblia inasema Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, na alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Kaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya. Akafungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana yu juu yangu, maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema.
Alafu lile tundu la mwanzoni lile ndo linachuja vizuri lile tundu. Unarudisha ile tundu la mwanzo. Pale hapo safi.
Amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akafunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi. Na watu wote waliokuwako katika sinagogi wakamkazia macho. Kaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Sema amen. Sema tena amina.
Naona angalia chata simu.
Nataka niombe. Ukipenda kusimama nitashukuru wakati naomba.
Mwanga kwa mkali.
Baba mtakatifu sana, asante mno,
Tuone nitumie simu tuone kwenye simu.
umeniruhusu nikanyage mji huu na eneo hili, nipeleke habari zako njema.
Unaionaje?
Na wako watu hapa ambao wanahitaji habari njema kusikia kutoka kwako.
Au iko sawa?
Nami naomba neema yako sasa, simama pamoja nami. Roho Mtakatifu, uwepo na nguvu yako itembee.
Naweza nikashare.
Wewe unajua taabu za watu na mateso ya watu na shida za watu na vilio vya watu na huzuni za watu, ukatuhudumie, ukaseme nasi katika jina la Yesu.
Naweza nikashare. Nanili, yani wifi. Itakuumiza wewe.
Asante Mungu kwa kuwa wewe ni mwaminifu, na asante kwa kila mwanamke na mwanaume aliyeko hapa, hata wale walioko mbali, Bwana utazungumza nao katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Tuseme tena wote amen. Pungie tena mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe mno. Unaweza kukaa sasa. Jioni ya leo, siku ya kwanza, nataka ninene neno la Mungu kama Roho Mtakatifu atakavyotujalia. Ulisikie na lilete kitu katika maisha yako. Sema amen. Kitabu hiki cha Biblia, katika mstari huu ambao nimesoma, haya ni maneno ya Yesu. Yesu aliyezaliwa na mwanamke ambaye hakuwahi kumjua mume, anaitwa Bikira Mariamu. Wakati siku anazaliwa, maandiko yanasema malaika walishuka kutoka mbinguni wakasema, Hosana,
Na.
Hosana juu mbinguni, iwe amani. Halafu akasema amezaliwa, ataitwa jina lake Emmanuel, maana yake Mungu pamoja na sisi.
Lady unaweza
Na hapa yuko Mungu pamoja na sisi.
Nasikia amen ya watu wachache. Na Mungu akiwepo, shetani anafunga vilago. Mungu akiwepo, mapepo yanafunga vilago. Mungu akiwepo, majini yanafunga vilago. Mungu akiwepo, wachawi wanafunga vilago. Kama nakubali sema amen. Biblia inasema amezaliwa, ataitwa Emmanuel. Maana yake Mungu pamoja na wanadamu. Mungu aliyekuwa mbali na wanadamu sasa amekuja karibu na sisi. Sema amen. Maandiko yanasema akazaliwa, akakua, akafika miaka 30, na watu walimuona kama tu mtoto aliyezaliwa kwenye nyumba ya seremala, lakini hakuwa mwanadamu wa kawaida, kwa sababu hakuzaliwa kwa mapenzi ya mwanadamu, alizaliwa kwa mapenzi ya mtu mmoja anaitwa Mungu peke yake. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amina ya kutosha. Narudia tena, hakuzaliwa kwa mapenzi ya mtu, kwa sababu hakuchukua mimba ya kibinadamu. Maana Yesu Kristo peke yake ni tofauti na wanadamu wengine wote. Wanadamu wote wana baba zao. Hata kama huyo mtoto walimkataa hiyo mimba, lakini lazima yuko baba yake. Lakini mtu mmoja hana baba wa kibinadamu, anaitwa Yesu Kristo. Yeye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pekee sema amen. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Halafu maandiko yanasema akakaa katika nyumba ya Yusufu. Yusufu akamlea, ni baba mlezi tu, lakini sio baba yake wa kumzaa. Akakua, akafika miaka 30. Halafu baada ya miaka 30, maandiko yanasema akaenda Jordan, akamkuta Yohana anabatiza. Halafu maandiko yanasema, haleluya, kwenye msururu wa watu waliokuwa wanakwenda kubatizwa na Yohana, ambao walisikia sauti na wakakubali kutubu, akataka msururu ule Yohana anabatiza, na huko anasema yuko mtu anayekuja nyuma yangu ambaye sistahili hata kugusa gidamu zake. Anakuja mbele nyuma yangu, lakini yeye yuko mbele yangu. Alikuwa nyuma, lakini yuko mbele. Anasema anakuja mtu. Wakati anabatiza akaona mtu wa tofauti, macho yake mapole, lakini akikutazama ni kama anaona mpaka ndani. Haleluya! Akajua huyu sio ni yule niliyosema habari zake. Akasema, hey, umefanya nini hapa? Akasema nimekuja unibatize. Akasema hapana, mimi sitakubatiza kwa sababu wewe ndio unastahili kunibatiza mimi. Yesu akasema kubali sasa, maana ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amina ya kutosha. Biblia inasema akakubali, alafu akambatiza, akamshusha kwenye maji. Aliposhuka kwenye maji, wakati anatoka ndani ya maji, maandiko yanasema mbingu zikapasuka kama haya unayoona mawingu namna hii. Unashangaa yanatawanyika, mengine yanaenda huku, mengine yanaenda huku, na mengine yanaenda huku. Alafu katikati panakuwa peupe. Wakaona kitu kinashuka chwa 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 chwa. Kuangalia ni njiwa. Akaja moja kwa moja akashuka kwa Yesu, akapotelea ndani. Kumbe ni Roho Mtakatifu. Halafu wakasikia sauti mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, msikieni yeye. Nasikia amen, amen, watu wachache. Kama nakubali sema amen. Woo! Piga kelele sema amen. Maandiko yanasema akajaa Roho, halafu Roho akamwongoza kwenda nyikani, akakaa siku 40 akifunga na kuomba na kumtafuta Mungu. Na baada ya kutoka nyikani, hapa ndipo ninaposoma maandiko haya, imesema akashuka kutoka nyikani, akaja pale ambako amelelewa nyumbani, akaingia moja kwa moja kwenye sinagogi. Alipoingia, sema amen, akaenda kwenye madhabahu. Alipofika kwenye madhabahu, akasema leta kitabu hapa.
Wakaleta kitabu gombo la chuo, akatafuta mahali palipoandikwa haya ambayo anayasoma hapa: Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia waliofungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuacha huru waliosetwa. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache, sema amen. Jioni ya leo naleta habari za Yesu ambaye amejitangaza hapa mwenyewe ya kwamba amekuja kwa kazi moja. Hakuja kuleta dini, amekuja kumshughulikia shetani, amekuja kushughulikia wenye mapepo, amekuja kushughulikia wenye magonjwa, amekuja kushughulikia waliofungwa na dini, amekuja kushughulikia waliofungwa na dhambi. Yesu amekuja. Nasikia amen watumishi wa Bwana chacha. Sema amina watumishi wa Bwana. Haleluya. Pekee sema amen. Wiki hii sikuja hapa kuleta habari za dini yangu, kwa sababu dini yangu haitakusaidia. Nimekuja kuleta habari za mtu anaitwa Yesu Kristo, ambaye peke yake anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kukuponya, anaweza kukuokoa, anaweza kukuondoa kwenye mafungo uliyofungwa, anaweza kukuondoa kwenye shida yako, anaweza kukuondoa kwenye taabu yako. Nasikia amen na watu wachache. Sema amen. Ana uwezo wa kubadilisha maisha yako. Hata kama umefungwa namna gani, anaweza kukufungua. Yaliyoshindikana kwa wanadamu yanawezekana kwa Bwana. Kama ulikwenda kwa mganga ukashindwa, yuko mwanadamu anaitwa Yesu Kristo, atakuondoa kwenye hiyo taabu yako. Nasikia amen ya watu wachache. Pekee sema amen. Na hii ndio imenifanya nitoke Dodoma. Sikuja Dodoma na kupoteza nauli yangu kwa sababu ya kitu chochote. Nimekuja kwa sababu nina uhakika na huyu ambaye namtangaza kwamba lazima atabadilisha maisha yako, lazima atakuponya, lazima atakuokoa, lazima atakuondoa kwenye taabu yako. Kama nakubali sema amen. Piga Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Maandiko yananiambia wazi, yanasema hivi: tumepewa jina linalopita majina yote. Kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa. Kwa jina la Yesu Kristo magonjwa yataondoka. Hata kama una mateso nyumbani kwako, jina la Yesu umepewa. Jina la Yesu umepewa. Jina la Yesu umepewa. Jina la Yesu umepewa. Lazima libadilishe maisha yako. Sema amina. Nataka unipungie mkono namna hii. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie umepewa jina hilo. Mtikise kabisa, mwambie mwenzako umepewa jina la Yesu. Linatosha katika maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nisikilize. Haleluya. Unajua kwa nini nazungumza kwa ujasiri? Mimi nilikuwa kiziwi na bubu mimi. Mimi nilikuwa kiziwi na bubu. Kiziwi na bubu. Miaka 15. Sio kwamba nilizaliwa sisikii. Nilizaliwa nasikia. Nilizaliwa nasema. Nikakua, nikaingia shule. Nikaingia kuanza kusoma. Napoendelea na masomo, taratibu nikaanza kupoteza kusikia vizuri. Nikaanza kupoteza kusema vizuri. Nikiongea naongea kama kigugumizi. Halafu mtu akiwa nyuma yangu anaweza kuniita mimi kama mtu anayeota kama naitwa. Kumbe kuna mtu ananiita nyuma yangu. Na anakuja ametoa macho na kuita, anajifanya usikii. Na wakati wale wanafunzi wa shule, na unajua wanafunzi wa shule wanapoanza kukusumbua. Nikaishi maisha haya. Mwisho nikawa sisikii kabisa. Na nikawa bubu. Baba yangu alikuwa na pesa nyingi na alikuwa na duka katika mji wote Mpwapwa. Yeye alikuwa miongoni mwa matajiri waliojulikana. Lakini mwanao nimefunga kusikia na nimefunga kusema.
Nasema hivi, unaweza kuwa na pesa lakini sikusaidie. Unaweza kuwa na mali lakini sikusaidie. Nasikia amen watu wachache hapa. Pekee sema amen. Yuko mtu mmoja ambaye anaweza kukusaidia kutoka kwenye taabu yako. Haleluya! Baba yangu alitafuta kunitibu, maana mimi mtoto wake wa kwanza. Akalitafuta kunitibu kwa madaktari pale Mpwapwa, hospitali zote akamaliza, za serikali, za private, ikashindikana. Mwisho akaenda kwa mchungaji wake, na baba alikuwa na dini yake pia, lakini dini yake haikumsaidia. Akaenda kwa mchungaji wake akamwambia, mchungaji, unajua kabisa mwanangu alikuwa anasikia na amesoma shule, sasa amekuwa kiziwi na bubu, nifanyeje? Mchungaji wake akamwambia, hata waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu. Mchungaji wake, ukiwa na mchungaji kama huyo mkimbie, mkimbie haraka sana. Sema amen. Akasema waganga wa kienyeji nao ni watumishi wa Mungu, peleka huko. Ndipo nikaingia kwenye mateso makubwa, nikapelekwa Sumbawanga, nikatibiwa, ikashindikana. Kulikuwa na mganga anatoka Kongo kule, anaruka kwa njia ya kipepo, anakuja kutibu huku, nikatibiwa. Yule mganga akasema huyu mtu ana jini kubwa sana, mimi siwezi. Hela zikaisha pale. Halafu baba hakuchoka. Ukiwa tu na roho ya uganga na mambo ya kupenda madawa, hata kama utaliwa hela bado utakwenda, bado utaenda tu. Baba akatoka akanipeleka Tanga. Nimekwenda pale, nimeingizwa kwenye mapango ya Amboni, nikalazwa chini, nikafunikwa nguo nyeupe masaa 8, lakini hakuna matokeo. Akanipeleka Bagamoyo, nikalazwa kwenye makaburi mpaka hela ya baba ikaisha. Halafu mwisho akanipeleka Muhimbili Dar es Salaam, miezi 6 hakuna jibu. Nikarudishwa Mpwapwa mwaka 73. Sema amen. Nasikia amen watu wachache.
Amen.
Nasikia amen watu wachache.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mwaka 73 nikarudishwa nyumbani. Halafu tukawa kwenye duka, duka limekwisha, kila kitu kimekwisha. Imebaki maboksi. Ameweka kwenye mashelfu mle, ameweka maboksi tupu. Mwaka 74 mwezi wa pili tukaona matangazo. Tangazo lingine likabandikwa kwenye mlango wa nyumba yetu wa duka. Lile tangazo limeandikwa hivi: nendeni mkamwambie Yohana mambo mliyoyaona na kuyasikia. Vipofu wanaona, viziwi wanasikia, mabubu wanasema, maskini wanahubiriwa habari njema. Heri mtu yule asiyechukizwa nami. Sema amen. Pale chini wameandika Moses Kulola atakuwa anahubiri hapa. Naona sisi hatukwenda, nilikuwa na mkutano wa siku 3 tu. Siku ya kwanza hatukwenda. Hata mimi niliona ile tangazo, lakini nikasema hawa ni manabii wa uongo. Mdomo hawezi kusema, lakini nasema moyoni. Ni kama na wewe unavyosema moyoni. Unafikiri tunatafuta hela, tutafute hela. Kama ni hela tunazo. Kama ni hela tunazo. Kama ni afya tunayo. Haleluya! Hatuko hapa kutafuta hela. Tunakuja hapa kwa sababu tumepewa jukumu la kuambia watu habari za huyu mwanaume anaitwa Yesu Kristo. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pokea sema amen. Kwa hiyo siku ya kwanza tukwenda wala ya pili. Siku ya tatu baba akajiwa na ndugu yake. Ndugu yake akamjia akamwambia, mbona hujampeleka mwanao kwenye mkutano? Akasema hiyo sio dini yangu. Yule ndugu yake akamwambia, na huko Sumbawanga na Tanga na Bagamoyo ulikompeleka mwanao ndio dini yako? Akafunga mdomo. Halafu jioni akalichukua tukaenda kwenye mkutano. Tumekaa kwenye mkutano watu wachache tu, na mimi nimekaa kule nyuma, sisikii. Naona mhubiri yuko mbele anahubiri, lakini sisikii. Naona anarusha miguu, anarusha mikono, sisikii. Baadaye nikaona watu wananyoosha mikono yao juu. Halafu Wakaitwa mbele, wakaenda mbele. Baadaye wakarudi nyuma, baba akaja akanishika mkono. Kumbe mhubiri amesema kama umeleta mgonjwa mlete hapa. Akanishika mkono nikaenda mbele. Nilikuwa mtu wa tatu kwenye mstari. Sijui la kwanza aliyempata anajua mwenyewe. Maana kila mtu atabeba mzigo wake mwenyewe. Wa kwanza akaombea, wa pili, mimi wa tatu. Nikaona mhubiri kama ananisemesha, simsikii. Halafu baba akamwambia huyu asikii wala hasemi. Nikaonyeshwa kwa ishara, fumba macho, nikafumba macho. Nilipofumba macho nikasikia kama kitu kizito kichwani pangu, kumbe ni mkono wa mhubiri. Ndani ya dakika 3 nikasikia kama upepo kwenye masikio yangu. Shhh. Baadaye nikasikia pa. Baadaye nikasikia kwa jina la Yesu uwe mzima. Kwa jina la Yesu uwe mzima. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeambiwa fumba macho, nikafumbua macho kushangaa. Nini kimetokea? Kimetokea. Halafu yule mhubiri akaendelea kama dakika 2-3 tena kuomba. Baadaye nikaambiwa sasa, yule mhubiri akaniambia nimtazame, nikamtazama. Akachukua Biblia akanionyeshea, akitaka kutesti kama anaweza kusikia au kusema. Wakati alipokuwa ananionyesha Biblia akasema sema Biblia. Mimi namsikia anasema sema Biblia. Nikasema, nikalipojaribu kusema nikakuta kinywa changu kimefunguka. Nikatamka Biblia. Sema amen. Tangu mwaka 74 mwezi wa pili mpaka leo nasikia na kusema. Na baada ya muujiza ule imani yangu ilikamatwa kama chuma. Nikasema waganga walitibu kwa miaka 15 walishindwa. Madaktari specialist miezi 6 walishindwa. Lakini Yesu ndani ya dakika 3 nikafunguliwa. Nikasema hakuna kama Yesu. Sema amen. Nasikia amina watu wachache. Nasikia amina watu wachache. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Mwaka 79 Yesu akaniita. Akaniita. Na unajua kilichotokea wakati ule? Haleluya. Nilisikia hata ule mhubiri kwamba nywele zake zilikuwa hanyoi. Sasa ule muujiza uliotokea, nikabeba imani. Nikasema na mimi nitahubiri Injili. Naweka mkono kwa nywele zangu, naziamuru zisikue wala zisibadilike rangi kwa jina la Yesu. Tangu mwaka 79 mpaka leo sijanyoa hizi nywele. Ziko pale pale. Sema amina tumisha Bwana. Nasikia amina watu wachache hapa. Mpaka leo. Haleluya! Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Yesu akaniita. Akasema nimekuponya. Na umeona nikikuponya. Na sasa nakuita, nenda waambie watu mimi Yesu ninaponya. Sema amen. Nasikia amen watu wachache. Sema amen ya kutosha. Waambie watu mimi naponya. Na wakiamini nitawaponya. Macho yangu yameshuhudia maelfu ya watu wakipona. Na wiki hii kuna watu watapokea uponyaji wako hapa. Kuna vilema watatembea hapa. Kuna viziwi watasikia hapa. Kuna mabubu watasema hapa. Wasiozaa watazaa watoto wao hapa. Sema amina. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pekee sema amen. Ninatembea na jina la Yesu peke yake. Wala sichanganyi na chumvi, wala sichanganyi na magadi, wala sichanganyi na maji, wala sichanganyi na mafuta. Ninamtambua Yesu peke yake ya kwamba ana uwezo wa kubadilisha mambo, ana uwezo wa kufanya penye giza pakawa na nuru. Sijasikia amina tumisha Bwana hapa. Peke yake sema amen. Nipungie mkono kama unanielewa. Siku moja nimealikwa Zimbabwe.
Wapi? Zimbabwe. Amekuja mhubiri Dar es Salaam, tukakutana naye, akawa amejulishwa habari zangu na kwamba nilikuwa ni kiziwi, siwezi kusikia, siwezi kusema, naongea na kusema, na akaguswa sana ushuhuda wangu, akasema na kuandalia conference kule Zimbabwe. Nikaenda Zimbabwe, nikakuta wamebandika kwenye barabara, wameandika jina hili, nabii kutoka Tanzania yuko hapa. Sasa nikakuta maelfu, karibu zaidi ya watu 5,000 wamejaa kwenye uwanja, wameweka mahema, lakini karibu wote wana maji, wana maji lita moja, nusu lita, mpaka wengine wana lita 20 za maji. Wakiwa wanapoimba hivi, wanapoimba halafu wananyanyua maji yao juu. Nikamuuliza yule mwenyeji wangu, mbona hao watu wote wana maji, wana kiu, wanakunywa maji kwenye ibada? Akasema hapana, wamesikia nabii kutoka Tanzania amekuja, kwa hiyo wamekuja na maji yao ili yabariki. Nikasikia kichefuchefu ndani yangu nilipopewa nafasi ya madhabahu, sema amen. Nikawaambia mimi niliponywa mwaka 74, nilikuwa kiziwi na nilikuwa bubu. Sema amen. Mwaka 74 alikuja mhubiri akaweka mikono yake juu yangu, nikapokea uponyaji. Leo naongea, leo nasikia. Yule mhubiri hakuwa na maji wala hakuwa na chumvi, hakuwa na magadi wala. Nikasema leo nimemleta Yesu yule yule ambaye mwaka 74 alikuweko. Nasikia amen watu wachache. Sema amen. Yesu wetu hajabadilika, ni yeye yule jana na leo na hata milele, hajabadilika. We mama, hajabadilika Yesu. Yuko hapa kukusaidia, yuko hapa kukuokoa, yuko hapa kukuponya. Hata kama hujazaa kwa miaka mingi, Yesu anakupa watoto. Sijasikia amen. Watoto hawatoki kwa waganga wa kienyeji, watoto wanatoka kwa Yesu. Nasikia amen watu wachache. Sisikia amina ya kutosha. Haleluya. Unajua nampenda Yesu mpaka kwenye nywele zangu, mpaka kwenye mishipa, mpaka kwenye miguu yangu. Sijamuona kama Yesu. Yesu anaweza kubadilisha maisha yako leo. Hata kama nyumba yako ulikuwa unaona usiku mtupu, wachawi wanasumbua nyumba yako, akiingia mwanaume Yesu Kristo leo kwa nyumba yako, wachawi hawatakanyaga hapo, majini hayatakanyaga hapo, waganga hawatakanyaga hapo. Sisikia amina watumishi wa Bwana. Sema amen. Haleluya. Haleluya. Siku moja ninaenda kwenye mji mmoja, nikakuta pia tumetoka kwa mguu miaka ya 80, miaka ya 85. Tumetoka nyumbani na mke wangu kwa miguu, na wakati ule ndo ana mtoto wa kwanza bado mdogo yuko mgongoni. Tumetoka tumetembea kilomita karibu 50 kwa miguu kwenda kuhubiri kijijini, ndani ndani kijijini. Tumefika kule, haleluya, haleluya, tukahubiri Injili. Watu walikuwa si wengi sana, lakini wakati tunahubiri Injili, ghafla wakati wa maombi, kijana mmoja alikuwa kwenye mkutano ule, akarushwa juu, akadondoka chini pa, akaanza kutoka povu. Tulipomkemea mapepo mengi akaanza kujieleza, yakamwachia. Tukamhoji yule mtoto, kumbe ni mtoto wa tajiri wa ng'ombe. Baba yake tajiri wa ng'ombe, ana ng'ombe kama 950. Sema amen. Akasema mimi na mateso na baba yangu ana mateso nyumbani, nashukuru Yesu ameniponya. Sema amen. Nikamwambia basi mlete na baba yako kesho. Kesho yake tukiwa tunahubiri Injili wakati wa uimbaji, nikashangaa mtu anaingia kwenye mkutano Jicho moja limetoka namna hii, utafikiri tochi la treni. Halafu amevaa mgolole, sura yake mbaya kabisa. Akisema huyu ametoka, utafikiri ametoka kufukuliwa mahali. Wakati tunafanya mahubiri, ghafla saa ya maombi, yule baba naye akarushwa juu, akadondoka chini, pa mapepo yakaanza kupiga kelele, tukayakemea mapepo, halafu akafunguliwa. Tukamuuliza nini, akaanza kujieleza. Saa alipofunguliwa yale mapepo yametoka, tukashangaa ile jicho lilikuwa limetoka maji linaingia lenyewe ndani, linaingia ndani. Sema amina, sema amina, watumishi wa Bwana.
Amina.
Pekee sema amen.
Amen.
Akasikia maumivu yanaondoka ghafla. Tukamuuliza shida yako ni nini? Akasema mimi niliingia kwenye maagano, nilikuwa na chunga hawa ng'ombe, lakini na mganga nyumbani amenipa dawa, amenipa dawa, dawa hii ya kufanya ng'ombe waongezeke, lakini masharti ya dawa hii jicho lazima litoke nje. Lakini sharti lingine, alikuwa na kidonda hapa, kidonda kikubwa hakiponi. Anasema kinapouma sana ndipo ng'ombe zinaongezeka. Lakini akapewa masharti mengine, akamwambia ili ng'ombe waongezeke usijenge nyumba ya bati, wala usivae suruali wala shati, wala usivae viatu, wala usile nyama, ule mboga ya majani chukuchuku bila kuungwa. Kwa hiyo yeye anavaa shuka tu, na nyumba anaishi ni nyumba imepigwa tu udongo juu, hapa chini miti miti, ukiwa nje unamwona wa ndani. Halafu hali mboga ya nyama wala hanywi maziwa. Nikamwambia kuanzia leo Yesu ameingia ndani yako, utakula nyama, utakunywa maziwa. Sema amina, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Tukatoka naye pale tukaendelea nyumbani. Nimekasirika, akaniambia na yule mganga mwenyewe yuko hapo hapo nyumbani. Nikamfuata, nikakuta mganga amejengewa nyumba ya bati, anakaa pale kwa nyumba ya bati, amekaa kama kasultani fulani. Nyumba ya mwenye ng'ombe ni utafikiri zizi la ng'ombe. Akasema mganga mwenyewe yule pale alikaa pale, kakaa anakula nyama, anakunywa maziwa. Nikamfuata, nikamwambia wewe mganga, huyu baba ameokoka, na kwa kuwa ameokoka ufalme wa giza hapa ni mwisho, na kama nataka uokoke, na kama hutaki uondoke. Akapiga magoti akasema niko tayari kuokoka. Tukamwombea. Alikuwa na pembe, alikuwa na pembe, sikiliza, alikuwa na pembe linafoka damu, linafoka damu. Tukachukua mapembe yake na mkoba wake tukachoma moto. Halafu tukamwambia baba, kwanza leo umeokoka. Tukamwambia yule mzee, tukamwambia wewe mzee, kuanzia leo utakula nyama, utakunywa maziwa, utavaa suruali, utavaa shati na utajenga nyumba. Sema amen.
Amen.
Yule mganga alipoona mambo magumu akachomoka akaondoka. Nataka nikwambie ukweli huu. Yule mzee Bwana aliingia ndani yake, nyumba yake ikapona, akaanza kuvaa suruali, kidonda kilichokuwa hapa kikakauka, halafu akavaa suruali na shati, halafu akajenga nyumba ya bati, halafu akanunua mashine ya kusaga, halafu akajenga kanisa. Watoto wake wameokoka na wawili ni wachungaji sasa. Wanamtangilia Yesu Kristo. Sema amina, mtumishi wa Bwana.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Huyo anaitwa Yesu Kristo, mwana mapinduzi anayebadilisha mambo. Akiingia kwenye nyumba yako atabadilisha. Hata kama mke wako ni mbovu atakuwa mzima. Hata kama mume wako ana matatizo.
Ubatizo akainuliwe kwa upya. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa. Pekee sema amen. Hata kama kuna vifungo. Sikiliza. Dini yako haitakusaidia chochote. Ndio maana umesali na kuswaliwa, taabu yako iko pale pale. Unaingia asubuhi kanisani, wanakuambia uende na amani, wakati amani yenyewe huna. Nyumbani ulikotoka hakuna amani. Sema amen. Na wala sema amina, lakini amani haipo. Anayeleta amani ni mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Anaweza kubadilisha maisha yako ni mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Pekee sema amen. Natangaza habari zako wewe mama. Leo kubali Yesu aingie ndani ya maisha yako. Kubali leo, utaona maisha yako yanabadilika. Utaona nyumba yako inabadilika. Sema amen. Hata kama kuna roho ya dhambi. Unajua kuna watu wamekamatwa na dhambi kweli kweli. Hata akisalia hiyo dhambi haitoki. Sio unaifahamu? Hata hapa ulipo umejaa matamaa tele. Akili yako imejaa tamaa. Nilifika mahali fulani nilikuta mhubiri anahubiri. Mimi wakati bado kijana. Sasa mhubiri anahubiri, huku wamekaa wanawake. Mwanamke mwingine anasema, yule mhubiri kijana safi sana yule, kama ningepata yule. Yaani wewe anahubiri, yeye yule anatamani. Umejaa tamaa tele. Hata wakichukua mti wakiweka gaoni, halafu akaweka na matulatula au na maparachichi kwenye gaoni la mti, utaanza kuona mtu anaanza kufanya hivi. Pepo limemwingia, huna raha. Sema amina. Lakini leo nakwambia yuko mtu mmoja anaitwa Yesu Kristo. Alisema ya kwamba Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta niwahubiri maskini habari njema. Sema amina. Hata umaskini wako haukutoki kwa sababu kuna pepo inakusumbua. Kuna pepo. Unafanya kazi hazifanikiwi. Unafanya biashara hufanikiwi. Miaka 20 unayo. Kila siku ni kuuza maparachichi kwenye kikapu. Miaka 20. Hukui, huongezeki. Maisha yako hayaongezeki. Pesa yako ni ile ile miaka 20 iliyopita. Haiongezeki, shetani amekukanyaga. Lakini leo nataka kukwambia yuko Yesu ambaye atakung'oa hapo kwenye mateso yako ukiwa tayari. Atakutoa hapo ili akuweke huru. Sema amina tumisha Bwana. Piga Yesu makofi na vigelegele shangwe. Leo natangaza tu habari za Yesu Kristo. Haleluya. Macho yangu yamemshuhudia. Nimemwona Yesu akibadilisha maisha yangu. Sema amen. Wewe fikiri tu mtu ambaye, haleluya, nilikuwa kiziwi, nilikuwa bubu. Halafu duka likaisha. Maisha yetu yakawa chini kabisa. Hali yetu ya kiuchumi ikawa chini kabisa. Nilikuwa sio mtu wa kutamaniwa na mtu yoyote. Lakini Yesu alipoingia ndani yangu, amenitoa kutoka chini. Toka chini mahali ambapo nilikataliwa. Sikuwa chochote wala lolote. Yesu akanitoa hapo. Yuko Yesu ambaye anaweza kukutoa hapo uliko leo. Anaweza kuyatoa maisha yako hapo uliko leo. Akakubadilisha leo. Sema amen. Sema amen. Ninajua habari zake. Anaweza kubadilisha maisha yako. Anaweza kubadilisha uchumi wako. Anaweza kubadilisha afya yako. Hata kama umeambiwa una kansa, Yesu Kristo anaweza kuondoa hiyo kansa yako. Hata kama umeambiwa ya kwamba huwezi kuzaa, yuko mwanaume ambaye atakupa watoto. Maandiko yanasema ya kwamba hapata kuwa na mtu aliyetasa katika Israeli wala mwenye kuharibu mimba. Yesu anaweza kushuka hapo akaondoa utasa wako mara moja. Sijasikia amina watu wa Bwana. Pekee sema amen. Sijui niseme nini juu ya Yesu, lakini nimemuona, macho yangu yamemshuhudia, nimeiona neema yake, nimeona mkono wake. Sema amen. Siku moja nilikuwa Kenya. Nimefanya mkutano sehemu moja inaitwa Kitale.
Kitale ni mpakani mwa Uganda na Ethiopia. Kuna mlima unaitwa Mount Elgon. Nilikuwa na mkutano tu mdogo, lakini baadaye siku mbili tatu ukaongezeka sana. Mmoja kati ya hawa watu alikuwa na uwezo, tajiri mkubwa Kenya, anaweza kununua ardhi kama hapa mpaka barabarani kule, anajenga ma-estate, manyumba, anauza na kupangisha. Lakini mtoto wake mkubwa wa kiume ameoa mzungu kule Marekani, lakini mateso ndani ya nyumba yao, hawana raha, hawana raha. Sasa wakati amepita kwenye mkutano ule, akaona watu wanafunguliwa bila mafuta wala bila maji. Wewe mwenye mawazo ya maji maji na mafuta, acha. Nakwambia acha. Yesu Kristo hajapungua nguvu zake mpaka uanze kuchanganya maji na mafuta. Acha maji hayo. Sema amen.
Amen.
Ukiona mtu anakunywa maji, anakunywa mafuta, anaweka mafuta, unajifanya mazoezi ya kuwa mganga wa kienyeji. Yesu hajabadilika. Sasa anaona nguvu ya Mungu inapita mahali pale. Akaniambia, mchungaji, mchungaji, mimi nimesumbuliwa na watu wa mafuta. Na watu wa mafuta wanatafuta wenye hela. Wenye hela. Ukishakuwa na hela nyingi, watakufuatilia, watakutabiria. Watakwambia wewe pua yako nzuri sana, macho yako kama ya malaika, sijui nini, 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 ili wachukue hela zako. Sasa huyu mama wa mafuta walipita, wa maji walipita, taabu ya mtoto wake iko pale pale, na yule mzungu amemshtaki mahakamani. Sasa akasema nimechoshwa na mafuta na maji. Sasa nimeona hapa mafuta hakuna maji, lakini nimeona watu wanafunguliwa. Naomba huyo Yesu anisaidie. Nikamwambia Yesu Kristo mkono wake si mfupi, mkono wake ni mrefu sana. Hata akiwa hapa mkono wake unafika mpaka Marekani. Akiwa hapa mkono wake unafika nyumbani kwako.
Amen.
Akiwa hapa mkono wake unafika mpaka kule Mbeya.
Amen.
Akiwa hapa mkono wake unafika kila mahali. Sisikia amina watumishi wa Bwana hapa. Peke sema amen.
Amen. Amen.
Nikasema mkono wake sio mfupi. Nikamwambia mwambie apige simu. Akapiga simu kutoka Marekani. Nikapokea simu huku. Nikamwambia habari za Yesu. Akasema sawa. Nikamwambia sasa mpokee Yesu. Akasema sawa. Nikamwambia maneno machache tu juu ya Yesu. Halafu nikamwambia weka mkono kifuani. Tukaomba pamoja naye. Halafu nikamwambia tayari Yesu ameshamaliza. Akasema hakuna chochote kingine. Sema hakuna chochote. Shilingi ngapi nitoe? Nikasema Yesu alifanya kazi akasema mmepata bure, toeni bure. Nikasema hakuna chochote, hakuna malipo. Nikarudi Tanzania. Cha ajabu, wiki hiyo hiyo kumbe kulikuwa na mapepo yameitesa nyumba yake. Yeye akisema maneno yakifika kwa mke wake yanabadilishwa, yanakuwa mabaya. Si unafahamu wewe? Wewe mama uko hapa, kila unapojaribu kujipendekeza kwa mume wako bado hakuelewi. Unanyenyekea mpaka unapeleka miguu namna hii, anakuona nyanya mbovu. Kumbe kuna mapepo ndani. Yakati mwingine yametumwa na watu ili haribu ndoa yako. Sasa baada ya maombi yale akashangaa amani ghafla ikaingia ndani ya nyumba. Yule mama wa kizungu yule alikuwa amempeleka mahakamani, akafuta kesi mahakamani. Halafu akarudiana, wakakaa sawa sawa. Sijasikia amina watumishi wa Bwana hapa.
Amen.
Hiyo ndio kazi ya Yesu Kristo, kubadilisha maisha ya mtu, kumuondoa mtu kwenye mateso, kumuondoa mtu kwenye tabu, kumuondoa mtu kwenye kilio. Sema amen.
Amen.
Kama unanielewa sema amina ya kutosha.
Amen.
Nipungie mkono kama unanielewa. Na sasa nataka kila mmoja mahali uliko usimame kwa miguu yako. Simama. Simama. Simama.
Alafu chukua hatua ya pili, sogea hapa kwa mtu wa kamera hapa. Kila mmoja kwenye uwanja huu sogea hapa. Hata ndugu zangu wanaouza nyanya kule, ikiwa unamheshimu Mungu kama ulivyofanya, sogea tu na nyanya zako. Kama una nini ile miwa sijui ni nini, sogea tu hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Natosha vijana wangu wote mlioko nyuma kule, hata pale uliokaa dukani, ikiwa kweli unamheshimu Mungu, njoo hapa. Mungu ana kusudi na wewe. Mkutano huu ambao mtumishi wa Mungu ameuandaa kwa maombi, ameomba kwa muda mrefu, amenijulisha miezi mingi kule nyuma, naomba uje. Na mimi nikasema Bwana nipeleke, naomba unipe neema ya napofika huko. Wewe unajua mateso na taabu za watu. Mungu yupo hapa, atakusaidia ukiamini tu, yeye atashuka kukusaidia. Kwa hiyo wakati huwa jioni leo, fanya haraka uje mbele. Fanya haraka uje mbele, nakusubiri. Nakusubiri, njoo hapa. Alafu funika macho yako. Kila mmoja inamisha kichwa chako chini. Kora bashanda rababo. Rikava rababo. Asante Mungu. Asante e Mungu. Asante e Yesu Kristo. Wewe ambaye umeniruhusu kuja katika mji huu. Mimi ni nani? Mimi ni nani? Lakini wewe unayejua taabu za watu, ukaamuru mkutano huu ufanyike. Unajua taabu ya mama huyu. Unajua taabu ya baba huyu. Unajua taabu ya kijana huyu. Unajua vifungo alivyofungwa ndugu huyu. Ukaamuru mkutano huu ufanyike. Ee Yesu, watu hawa wako kwenye mkutano huu. Naomba Bwana ujitukuze mwenyewe. Jitukuze juu ya watu wako hawa. Rikava na babosha balabalo. Baba, ukajulikana kwamba wewe ni Mungu, na watu wako wakajua kwamba wewe ni Mungu. Una uwezo wa kufanya makuu kwa yoyote anayekuamini, kwa yoyote ambaye anaweka imani yake kwako. Una mamlaka ya kumwambia shetani umwachie huyu, na akakuachia mara moja. Na mtu huyu amefumba macho sasa. Roho Mtakatifu ulioko katika uwanja huu unaendelea kusema na kila mmoja ili aangalie ndani yake. Angalia ndani yako kuna nini? Kuna mateso, kuna taabu, umekata tamaa, umevunjika moyo. Angalia ndani yako kuna nini? Shida tupu zinakusumbua, mateso yanakusumbua, adui amekutegea akumalize. Lakini jioni ya leo tumeleta habari njema za ufalme wa Mungu, ya kwamba yuko Yesu atakayebadilisha maisha yako. Na ukiwa umefunika macho yako na unajua wazi kwamba Roho Mtakatifu ameendelea kusema na wewe, na wewe unafahamu hali yako ya ndani, na unamtaka Yesu akusaidie, Yesu akuokoe, inua mkono wako juu. Inua mkono wako juu. Unamtaka Yesu. Inua mkono wako juu kabisa. Unamtaka Yesu Kristo akuokoe. Inua mkono wako juu. Uko hapa. Unamtaka Yesu Kristo akusaidie, akuokoe. Unajua taabu zako na mateso yako. Weka mkono wako juu. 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 Mimi nataka kukuombea. Mimi ni ndugu yako. Na shauku ya kuona kwamba Mungu anakufungua. Na shauku ya kuona kwamba Mungu anakuponya. Na kama unataka, maana lazima uonyeshe unataka.
Na ukionyesha unataka na yeye Yesu Kristo anaingia katikati yako. Inua mkono wako juu. Na wewe ambaye umenyoosha mkono wako sasa, chukua hatua ya pili. Uje hapa mbele, sogea hapa mbele. Njoo hapa mbele, sogea. Wewe uliyenyoosha mkono unamtaka Yesu, njoo hapa. Mtoto msogea hapa. Njoo hapa mbele. Unamtaka Yesu Kristo, njoo hapa mbele. Sogea hapa. Sogea hapa. Sogea hapa. Unamtaka Yesu akusaidie. Unataka Yesu akuokoe. Sogea hapa mbele. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Njoo hapa. Taabu ulio nayo ni ya kwako binafsi. Mateso ulio nayo ni ya kwako binafsi. Na unamtaka Yesu akusaidie, akuokoe, akutoe katika giza hili. Uje hapa. Uje hapa. Mungu akubariki. Mungu akubariki. Njoo hapa. Njoo hapa. Yesu anakutamani. Kwa sababu kazi yake iliyomleta ni kukutoa katika taabu ulionayo, katika vifungo ulivyofungwa, katika mateso ambayo shetani amekutesa nayo, katika lindi la dhambi. Yesu anataka kutoa hapo. Lakini adui naye yuko anakuambia usiende mbele, usiende mbele. Kwa hiyo na vita ndani vinapigana. Yesu anakuita uje mbele, shetani anakuambia kaa. Maana shetani anatafuta akunyonge. Kama msaada umekuja na wewe upo. Na wakati mwingine unaweza kuwa umekaa katikati ya kusanyiko kule, halafu unajipa moyo unasema mbona wengi tuko huku nyuma. Kumbe hao wenzako wengine tayari walishampa Yesu maisha yao, tayari walishaokoka. Umebaki peke yako, unajitia moyo, kumbe moyo wenyewe haupo. Shetani anatafuta kukunyonga. Jioni leo jisalimishe. Kama upo kule nyuma, bado nakuita uje hapa mbele. Uje hapa mbele. Inua mikono yako juu. Kila mmoja aliyokuja mbele, inua mikono yako juu. Na hata wewe ulioko nyuma kule, tunyanyue mikono yetu wote juu. Baba, nakushukuru kwa watu hao. Wewe unajua sana maisha yao, unajua sana tabu yao, unajua sana mateso yao, unajua namna walivyofungwa na shetani. Na sasa wamekuja madhabahuni, wamekuja kujisalimisha, maana na kuhitaji. Naomba atakapoisema sala hii, Bwana wakubali na